Idadi kubwa ya vijana imejitokeza leo katika kaunti ya Trans Nzoia kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Msikoya akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia, vijana wengi waliosema naye wanasema kwamba watawaadhibu wale wabunge walioupigia mswada huo kura ya ndio kwa kuwaangusha kura katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Vijana hao waliojitokeza kwa wingi walizunguka katikati mwa mji wa Kitale wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe za kuashiria kauli zao za kupinga mswada huo wa kifedha kwa msingi kuwa utaongeza gharama ya baadhi ya bidhaa za kimsingi ikiwemo vitambaa vya hedhi.
Aya, sisi kama wanajenzi hapa Trans Nzoia tumekataa. Tunasema kweli hiyo finance bill inatuumiza sisi kama warembo.
Tawe.
Ruto tawe. Tunakataa kabisa, inatuumiza sisi kama wasichana. Tutafanya haje? Sanitary towel inapandishwa. Shall we talk to our men? Sisitoke jamani, tutatumia aje? Inatuumiza sisi watu wenye hali wa chini.
Na pad already sasa itakuwa sijui pesa ngapi. Mimi mwenyewe sasa na afford ya 75. Wakileta ikuwe 100, nani atanunua hiyo ingine?
Na una kazi.
Nikipata mimba nasikia mtoto
Diapers.
analipiwa diapers zinapanda.
Wamekuteka kila mahali.
Kwani nitakata shati ya mzee? Ruto tawe.
Wanasema serikali imekuwa tayari ikiwatoza ushuru wa juu wa Kenya, lakini matunda ya ushuru huo hayaonekani na kuwa huenda wanaonufaika na pesa hizo za mlipa ushuru ni viongozi walio serikalini pekee.
Wasichana wetu wadogo hao ambao hawana kazi wako na natural call inaitwa menstruation. Wewe ukikaa chini na akili unatuambia umesoma, wewe ni kiongozi, una tax watoto kwa sababu wana menstruate. Tunakuambia wewe toka kabisa, kwa sababu wewe si mzazi tena. Sisi tumeona you are making collections from this country. Collections zile una make ni zile hakuna rais yeyote katika hii nchi amewahi make. Alafu wewe hizo pesa hazirudi kwa mikono yetu. Tunaona watu wachache ambao wamekuzunguka wakiwa mabilionea. Mtu anaenda anatoa milioni 50 kwa harambee moja, na sisi tunalala njaa bwana. Kuna msichana hapa hana pad.
Kulingana na vijana hao, maandamano hayo ndio mwanzo tu wa safari ya mageuzi nchini ifikiapo mwaka 2027, ambapo wameahidi kuwaadhibu wabunge wote waliounga mkono mswada huo, akiwemo Rais William Ruto kwa kuangusha kura na kuwachagua viongozi wanaojali maslahi ya wananchi wa kawaida.
Wako huko juu wanafaa wajue hapa Kitale pia tumereject hiyo finance bill. Na Orezo huko juu unafaa ujue pia sisi hatuna kazi, tunaweza demonstrate from Monday to Monday.
Na hatutaki mchezo.
Hiyo yenye tunafanya hiyo ni vibarua. Hiyo tunafanya ni vibarua. We are rejecting the finance bill. We are not amending. We are saying reject.
Tumeungana sisi kama wana Gen Z, tunajaribu kusema Ruto tawe, Ruto tawe. Yaani mtu kama COE tutaki kumuona Mtu kama hii mtu Pokose tutaki kumuona.
Kabisa.
Wameilaumu serikali pia kwa kuwateka nyara vijana ambao wamesimama kwa haki ya taifa hili kwa ujumla na kutaka waachiliwe, na kuwa hatua hiyo bado haitawatia hofu ya kupigania kile wanaamini ni utawala mwema usiomkandamiza wasiojiweza.
Ni haki yetu sisi kukataa hii finance bill sababu we are now in a democratic country. Mtu kama Caleb Amisi akikataa mnamshika kwa nini? Wale wabunge ambao wamesema no na mumwashika inafaa waachiliwe, na wale youth wetu wenzetu ambao ni wajenzi ambao mwashika inafaa mwachiliwe. Ni haki yetu. We have a right to talk. Ruto! Ruto must go! Finance! Reject finance!
Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.